Toa hizo nguo.
Niaibisha, ona hata mrembo ameenda.
Toa nguo.
Ah, acha bana.
Toa nguo zangu bana. Na usiwahi rudi kuvaa hizi nguo wewe.
Sasa ni hizi ni gani sasa? Ah, tutapatana huko bana. Sasa wewe unaona mimi nitaendaje sasa?
Tutakosana na wewe tena.
Ah, wacha bana, wewe umezidi. Umezidi. Hata socks kucha chukua, kucha chukua hizi vitu.
Usirudi kuvaa hizi nguo, nishakukataza.
Hata sitaki hizi, chukua vitu zako bana. Wewe unaniaibisha hata mlamushi.
Wewe nishakwambia usirudi kuvaa vitu zangu.
Hata ameenda wewe.
Nakwambia kila siku usirudi kuvaa vitu zangu, usikii kwa nini?
Kudunda.
Ah, ndo kufika bana.
Ah, lukunaje?
Vipi la road unajua kawaida yangu hii.
Ndio inaonekana umeomoka.
Eh, kawaida bana.
Ndio.
Dada iko aje kwa safi?
Dada swale. Rada, mbona una manguo rada?
Chafu. Dada chafu.
Tena chafu, umechafua rada.
Usiseme tumeshafua mbaya mbovu. Cheki. Nilikuwa natoka huko. Niko na demu kwa njia huko chini. Tukakutana na Niki. Sasa amenitoa nguo zote sina mavazi yote.
Acha ufara, kwani nguo aje?
Unajua nguo zilikuwa zake, sasa sikuwa nataka shida.
Hata kama ni zai, kwani kuna zikuru?
Sikuwa nataka shida, niko na demu tuanze kuvurugana nini? Tutapatana tu kejani.
Ungemkazia nguo sasa, usingemrudishia tu, kwani nguo ni nini?
Mambo iko hivi.
Lakini usiniambie ati budangu amewakuta.
Huko sasa tumeharibu zaidi. Cheki.
Mhm.
Nimefika na demu. Sinajua zile zangu. Kaanza kumwelezea hapa ni kwangu nini. Sasa hiyo mama yako ametupokea, ametupea ka juice tunakunywa. Si buda yako akafika.
He.
Vile amedunda. Akasema, huyu ni yule kijana anaharibu Franco. Mimi nikasema pana, nimekuja kuona Franco. Demu akajua si kwetu. Tukaanza kubishana, ananitusi, akatoroka. Demu akaenda.
Tena.
Mimi kujaribu kwenda hivi, baba akaniambia kuja piga makoti hapa.
Aya.
Nimejaribu kumalizia kwa juice, amekataa. Akaingia kwa room. Sijui ameendea rungu, sijui ameendea kiboko ama nini. Mimi amenipigisha makoti. Nimetoroka.
Sasa hapo area siingii walai.
Sasa mama yako amejaribu kunishika. Unajua wanawake ni wanawake. Nimekimbia sana.
Ukaponyoka.
Kabonyoka.
Sasa itakuwaje?
Sijui wewe utasema aje sasa. Wewe hapo tumechoma. Wewe enda uulizwe.
Sasa itakuwaje?
Ama sijui tutachekiana. Mimi hata nasikia baridi, wacha niende nitafute nguo nyingine.
Huyo kijana ako wapi?
Vile umeniacha naye hapa ameamka amekimbia.
Amekimbia aje na uko hapa?
Mimi nimejaribu kumshika ile kijana akawa ni mjanja amekimbia ameniacha.
Lakini huyo kijana hawezi jileta hapa bila mkono wa Franco.
Hapo ni ukweli, hata mimi naona yenyewe Franco ndiye alimleta hapa.
Anyway, wacha tuongoje Franco akuje.
Wacha akuje atuelezee kwa nini alipatiana ruhusa ya kuleta nini huyo kijana hapa. Huyo kijana?
Mmeshindaje?
Hakuna cha kushinda, kaa chini watu kwa tunangoja.
We mtoto siku hizi wewe mbona kuanga na kichwa ngumu? Si nilikuwa nimekukataza huyo kijana?
Kijana gani?
Wewe si ndio umeleta yule kijana alete msichana hapa?
Sijaleta kijana yoyote.
Hebu nyamanza, sitaki tujibishane na wewe. Si wewe ndio umeleta yule kijana hapa, akaleta wasichana hapa.
Jibu swali.
Nimeambia ni nyamaze.
Huyu kijana afaa, wewe unafaa kupelekwa ushago kwa nyanya yako, sawa?
Huyo kijana tukimpeleka kwa nyanya yake atamsumbua sana.
Mami, usinitetee. Unajua mimi maisha ya ushago siwezani. Tafadhali.
Ungejua maisha ni magumu, ungekaa usikize venye wazazi wanakuambia.
Mama, niko karibu, niko tayari kubadilika. Lakini nitetee tu nisipelekwe mshahara.
Ni sawa, ukibadilika ni sawa. Ukiwa mtoto mzuri hata tutakufungulia biashara. Lakini ukiendelea na hiyo ujinga uko nayo, hiyo hautafanywa chochote.
Baba, niko karibu, niko tayari kubadilika. Tafadhali.
Sawa, badilika sasa, ukuwe mtoto mzuri, uonekane mzuri, alafu ufunguliwe kazi yako. Sawa, takufungulia kazi lakini ukiwa mtoto mzuri.
Utanifungulia kazi yangu. Wapi? Wallahi nitabadilika baba.
Oya, vipi?
Oh, poa ba.
Mbona uko hivyo?
Nimekutana na wezi hapo chini, wameniibia kila kitu, nguo mpaka viatu. Unaona?
Wezi?
Eh,
Sasa hii mchana kweupe?
ndio.
Mwenyewe wezi umekuwa mwingi huku mtaani.
Sana.
Hakuna hata mmoja umeweza kujua kati yao wezi.
Hapana, sijajua hata mtu.
Pole sana ndugu yangu. Sasa tutafanyaje sasa?
Ndio hivyo bana, natembea nimetoka huko kwa hiki kijua bana, baridi aka baridi nako kanaingia mpaka kwa mifupa, miguu hapa. Unajua watu hatujazoea kutembea na miguu hivi.
Pole sana. Sasa cha kufanya labda tu nikupee hii soda yangu kidogo. Uende kwa nyumba ukabadilishe nguo, labda utanirudishia.
Nitashukuru sana. Shukuru sana bana.
Ila pole sana ndugu yangu.
Ndio hivyo. Sasa nimefanya aje?
Wezi sasa wezi wa.
Nimekubali tu chenye kimetokea. Umefanya poa.
Pole sana.
Nimeshukuru sana. Wacha mimi unajua nakaa hapa nyuma kidogo tu hapa.
Oh, hapo chini kidogo.
Wacha nikupatie namba yangu, tutapatana masaa mengine nikupee sote yako, kisha kuwa na nguo zangu.
Sawa sawa. Wewe labda cha kufanya unipe namba yako, nitakupigia simu.
Ndio hivyo. Ndio hiyo.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Lakini ila sijajua jina lako. Waitwa nani?
Kanti.
Oh, Kanti. Oh, sawa sawa.
Sawa, si tutapatana baadaye.
Haya, nitakupigia simu.
Sawa, asante.
Poa poa.
Shoga yangu, niambie, umefikishana wapi na mtu wa Dubai? Mimi nilikuwa nafikiri unakuja na yeye.
Shoga yangu, mambo ni magumu. Fadhali hata bora ningekusikiza.
Kwa nini tena?
Kijana alikuja Dubai gani, ya Mathare ama ya wapi? Kijana msoto kama kitu ingine.
Ana dola tena?
Dola atoe wapi?
Hana pesa.
Fadhali ningekusikiza. Jamaa alikuja akanipeleka kwa nyumba.
Sasa unaona? Sishakwambia mimi sasa mtu wa madili nini mimi ndo mahali naishi.
Sasa hii tuseme urudi Dubai tena.
Hapa hata sikaeni sana mimi.
Kai ben tabaki na nani?
Hapa ni kutoka natoka. Na hii nyumba usiba wewe huwezi bakia hapa. Kuna niko na nyumba nyingine huku saidi za Molem, niko na nyumba nyingine huko Runda.
Sa really?
Yaani wewe utachagua, lakini hapa siwezi.
Guy, baby sasa utanipeleka moja.
Usijali, usijali, hizi zote zitakuwa zako.
Walai.
Eh.
Lakini utarudi haraka tutakaa. Baby ni nini?
Hakuna. Nitakupa baadaye.
Mama Franco,
Yes.
Habari ya kushinda.
Ah, mzuri sana umefika.
Hawa ni wakina nani mafranco?
Ah, si ni wale wageni uliniambia niwapokee
Hapana,
Baby ni nini?
utakuja baadaye.
hawa sio hawa wageni wangu.
Nitakwambia
Sio hawa.
Utaniambia nini? Si uliniambia hapa ni
Aya, sio hawa.
Hapana.
Mimi nilifikiri ni hawa.
kwako baby.
Kwanza huyu kijana anaharibu vijana wetu.
Wote hawa ni akina nani? Baby, hawa ni akina nani?
Pole sana rafiki yangu. Na mimi si nilikuonya kuhusu hao wanaume wa Facebook.
Hata ndio huwa ananipigia. Ah, mimi mwanaume nishamtoa kwa akili zangu, simtaki tena.
Hakuna vile unaweza ongea naye, maybe anaweza badilika.
Oh, mimi siwezi.
Kwa nini?
Mwanaume kai siwezi.
Unajua maybe huyo mwanaume mmezoeana na yeye na anakupenda. Sasa wengine wataenda kupata hapo nje.
Mimi simtaki. Wanaume ni wengi huku nje. Huyu siwezi kaa naye.
Si ushike simu basi, usikie tu vile anasema.
Mimi sijisikii kuongea na huyu mtu.
Msikize tu, msikize. Msikize tu vile anasema. Shika tu.
Hello, babe. Hello, babe.
Baby wako ni nani?
Ni wewe tu, sina mwingine zaidi ya wewe.
Mi sikutaki na nilikwambia tuachane.
Pole, nisamehe, tusameheane ba.
Mi siwezi rudiana na wewe tena.
Mimi nitakwambia kila kitu chote, saa hii sitakudanganya, nitakwambia ukweli, lakini nimeona wewe siwezi kukosa bana. Vile nimekuona nilikupenda sana.
Mi siwezi rudiana na wewe. Nenda tu tafuta wengine mali tulipatana na wewe.
Hata watoa wapi kama wewe?
Wako Facebook wengi sana.
Ah, mimi nataka unisamehe bana, turudiane.
Mi siwezi, nishakwambia siwezi rudiana na wewe.
Nitakwambia kila kitu saa hii, nitasema ukweli, usijali, nitakupenda mapenzi ya dhati.
Ya dhati iliishanga kutoka mwanzo. Saizi sioni.
Ay, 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 unisamehe.
Siwezi.
Lakini nateseka moyoni.
Siwezi.
Kwa nini usimsamehe huyo kijana? Na nimesikia ako na mapenzi ya dhati kwako.
Vijana wote wako na mapenzi ya dhati lakini ya mdomo.
Lakini ni mtu mnaweza sameana na umuongeleshe arekebishe tabia.
Mimi sina muda wa kusamehea wanaume.
Unaweza nionyesha hiyo picha zake?
Naweza kuonyesha uone venye anakaa. Acha nikuonyeshe picha zake. Endelea kuona.
Mbona ni kijana mzuri, rafiki yangu.
Mzuri kwa mwili.
Hizi ni bahati.
Bahati sio mwili.
Huyu kijana ni mzuri sana.
Bahati si mwili. Siwache nijisaidie na kuja.
Ah, sio shida.
Hivyo.
Hiyo nayo imekuwa noma ndugu yako.
Ah, Franco.
Rada rada.
Safi. Ah, huyu ni besti yangu mwingine, huyu ndo alinisaidia ile siku niliibiwa na wezi huko chini, akanipea nguo.
Wazi tena.
Eh bwana, huyu jamaa tulipatana huko chini akiwa hana nguo yoyote na ni mchana bwana. Na alikuwa ananiambia amepatana na vibaka akamuibia nguo zote.
Watu wengine
Huu mtaa by the way umeanza kuwa na wezi wengi.
uliibiwa, ndio wengine wamebakisha kujiibia.
Ah, si unaelewa, iko hivyo tu. Kulienda hivyo. Ndio huyu anajua niliibiwa na wezi akanisaidia nguo.
Acha mimi niende, mtu yeyote asinipate hapa aambie wazazi.
Eh, maana wewe bado kumbe unachungwa na wazazi. Ah, lakini kuwa mtoto mzuri by the way ndio inafurahisha wazazi.
Hujasikia inafaa nipelekwe moshada nikiendelea kupatikana nyinyi.
Ah, sasa utapelekwa juu ya nini?
Ah, wewe kwanza kabla niishaishie nionyeshe zile picha za ule mtoto wangu.
Ule demu mwenye nimeleta huko ile siku.
Eh, ule ule tu.
Oh, picha ndo hizi.
Hebu nione bwana hata mimi.
Eh, picha ndo hizo. Unaona? Na kwa sababu hata tu tuna chatting na WhatsApp, acha nikuonyeshe WhatsApp yake.
Hebu nione hii namba gani?
Tulikuwa tuna chat, tunaongea sana, unaona? Eba ndo hii, hata ndo hii namba yake. Tunaona huyu demu huyu. Hebu.
Watu wengine mnaangukianga manze.
Eh?
Mm.
Eh bana. Wewe usijali, nitakupeleka na yeye.
Mm.
Oh, ngoja ngoja napigiwa simu. Halo? Halo? Poa.
Ni nani? Ni nani?
Naitwa Naomi.
Aha.
Naitwa Naomi Loveness.
Ah.
Samahani lakini nilipata namba yako.
Ah.
Tunaweza onana tuongee.
Kuonana? Haina shida. Utaniambia mahali tutapatana.
Asante, nimeshukuru kwa kunipa.
Sawa.
Haya.
Asante pia, tutaongea.
Haya, sawa.
Unaona? Kama huyu, unasikia? Mimi umesikia? Mimi ningekuwa na pesa ningewamaliza basi.
Wewe ni mtu wa mafomu eh?
Kama huyu ananipigia simu. Simu juu, sijui ameitoa wapi, nasikia tuonane, anasema
Mimi hata mambo ya madongo sitaki kujua.
usijali, mimi nitakupeleka na Rieng.
Acha mimi niende.
Usijali.
Hey, wewe.
Eh?
Wewe naona unakuwa na mafomu mengi eh?
Mafomu ndio hivyo bana. Tunaelewa sasa.
Jana.
Kijana nasumbua, ingia.
Toka nje kijana.
Ah, kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi. Habari yako?
Mzuri.
Kwa salama. Pesa ya nyumba wapi?
Hajakupea niki?
Hajanipea.
Oh, nitamwambia atakupatia.
Mtanipatia mpaka lini sasa?
Unajua huyo akiwa na hata leo anaweza kupatia.
Hii nyumba kawaida wanalipaka tarehe 10. Leo ni tarehe ngapi?
Usiwe na wasiwasi. Talipwa. Wacha afike, namwambia unajua mimi sina kazi, sina pesa, nitakupatia. Anakupea.
Alafu nimesikia huko mtaa huu una sifa mbaya sana kijana. Una sifa mbaya, hutaki kufanya kazi, unaenda tu unazurura. Kwa nini?
Mi hizo tabia mbaya sijui. Kama mtu hana kazi sasa kuna tabia mbaya. Baadaye nitapata kazi.
Unajua sasa nitakuja kuwafungia hii nyumba. Nitakuja kuwafungia hii nyumba kwa sababu hii nyumba hailipi.
Nyumba italipa, usijali. Kama ni kufunga, shida yako ni kufunga ama ni pesa?
Mimi sitaki kuweka wavivu kwa hii nyumba. Kwa sababu baadaye mtakuwa wizi. Itakuwaje?
Sawa. Tutabadilika basi.
Oh, sawa, badilika mapema kijana. Ukoaje?
Niko fiti.
Umetoka huku ndani sijakuona.
Oh, huyo jamaa wangu utamuona huko ndani.
Ako huko nilikuwa nimekuja kurudisha pesa ya nyumba.
Oh, ni sawa. Si nitaongea naye nitakuona.
Ah, sawa. Alafu kijana nimemwambia abadilishe tabia yake. Asipobadilisha ndawafukuza kwa hiyo nyumba.
Sawa, haina shida.
Oh.
Nitaongea naye nitakuona.
Sawa basi.
Oh, vipi?
Fiti fiti.
Kiateka ametoka hapo, mmekutana, amesema isifike kesho kama hujampatia pesa ya nyumba.
Eh, nimepatana naye hapo nje, leta pesa sasa tumlipe.
Unajua mimi mwenyewe sina kazi. We lipa pesa nitakurudishia.
Na si nishakwambia bro, sikuje basi nikufundishe hiyo kazi yangu.
Mimi sitaki hiyo kazi yako, mimi nataka kazi nzuri ya ofisi.
Sasa wewe utasaidika aje? Unataka kazi ya ofisi. Utaki hiyo kazi, unataka kazi ya ofisi. Na hiyo ndo kazi inakuweka, chakula inaleta chakula unakula kila siku. Hizo nguo zangu unavaa daily. Hiyo kazi ndo inafanya ninunue hizo nguo. Sasa unaona tutaishi aje?
Sawa, kazi nitakuja nifanye, lakini mimi nakwambia sitakuwa naamka zile masaa unaamkanga wewe.
Kuamka asubuhi nao ni lazima uamke bro. Nairobi sasa hii watu wanaamkanga mapema wakienda job. Sasa unataka kuamka saa ngapi?
Sawa, mimi nitakuja nifanye kazi. Haina shida.
Na si unaona sasa hiyo ndio poa. Hivyo ndio mtu anaongeanga.
Kuchagua kazi si poa. Sasa kama umekubali, hiyo ni poa. Mimi nitapea huyu mzae pesa yake. Si ni hivyo? Unaona hata hizo nguo nilikuwa nakuvua, si ati nakuchukia bro. Wewe ni mtu wangu, nataka nione vile tunasonga mbele. Si ni hivyo?
Sawa tu.
Fiti.